Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuongoze hata mwezi ukiisha waendelee kuswali na waendelee kuwa mfano kwa wengine. Tuseme alhamdulillah rabbil alamin.
Nimeona Diamond amepongezwa na watu kwa kumleta Tanasha nyumbani, kumleta mtoto Naseeb Junior wale pamoja.
Ni ujinga, huwezi kumpongeza mtu kumleta nyumbani kwako analala hawara, ni makosa. Angepaswa kuleta mtoto amtafutie apartment. Shehe, usichezee dini ukafanya masiara. Huwezi kumleta hawara ndani unakaa naye siku tatu siku nne, eti unasema unampongeza. Sio cha kumpongeza iko. Hawara haletwi ndani ya nyumba. Hawara hukai naye pamoja. Wewe unajua kilichotokea usiku? Sasa huwezi kumleta hawara ndani ya nyumba. Alichokifanya ni makosa kisheria. Huwezi kukaa na hawara ndani ya nyumba, ni kosa kisheria. Tena siku chache kuelekea mwezi wa Ramadhani anafanya hivyo, ni kosa kisheria.
Tuzungumze pia kuhusiana na Harmonize. Tumeona ameweza kuposti video akiwa pamoja na Sishkiki na inasemekana kwamba wawili hao wapo kwenye mahusiano. Ulizungumza kuhusiana na Kajala ukasema kwamba pale alipotea, na vipi kuhusu huyu aliyekuwa naye sasa hivi?
Huyu mahusiano haya nikwambie hatadumu, kwa sababu Kishkiki yupo kwa sababu ya fames na yupo kwa sababu ya kuchuma, kwa sababu Harmonize lina hela. Lina hela. Umeona yule mwanamke kaanza mahusiano kapata range nyekundu. Kwa hiyo nikwambie tu, sema tu penzi ni wanasema penzi ni upofu. Sawa eh? Penzi ni upofu. Sasa hivi hata umwambieje atakuona wewe mbaya. Lakini nimwambie yule nani anaitwa nani? Si mwanamke wa kuoa. Namjua vizuri mimi na nitaposti picha nilikuwa naye, muhoji nilikuwa naye wapi? Nitaposti picha niko naye, nilikuwa naye wapi mjiulize. Nitaposti picha kurasa zangu.
Na kama chaguo lake sahihi Harmonize, labda anahisi kwamba ndio chaguo lake.
Unaweza ukawa chaguo lako lakini sio mwanamke wa kuoa. Watu wangapi wamechagua wanawake kuoa lakini yeye anamiss chaguo lake lakini si chaguo lake. Sio chaguo, sio mwanamke sahihi wa kuoa. Ili kuoa angalia vitu vitatu. Yeye ni Muislamu, tunafuata sheria ya Kiislamu. Uoe mwanamke kwa kuzingatia vitu vitatu. Oa mwanamke kwa sababu ya dini yake, oa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, oa mwanamke kwa sababu ya tabia yake na ahlal baiti yake. Yule utamuoa kwa sababu gani? Hana sifa zote hizo, sio mwanamke wa kuoa. Yule wapo pengine wanachezeana na ashababi al-nusu al-majnuni, ujana ni nusu wenda wazimu.
Tulimwona
Kwa hiyo nimwambie tu mwanamke wa ndoto yake wa maisha yake bado hajampata. Kwa sisi ambao tupo kwenye ndoa tunajua mwanamke wa ndoa ana muonekano upi.
Okay, Mwijaku, wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa wa mtangazaji ambaye pia mnafanya naye kazi kwenye ofisi moja Clouds, namzungumzia Mojay. Amekuwa na mvutano mkubwa sana na mzazi mwenzake Gigy Money. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii vitu vimekuwa ni vingi sana. Imefikia pahala pia leo tumeona Gigy ameenda live, ameenda kumkamata akiwa na mke wake. Labda pengine wewe ni mtu wa karibu wa Mojay, kwa hizi moment ambazo pia zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mvutano kati yake na mzazi mwenzake, una ushauri gani?
Mimi kwanza nimwambie moja hii, katika siku ambayo amenidisappoint ni leo. Mwanamke uliozaa naye, mwanamke ambaye anakulelea mtoto wako, huwezi kumpelekea polisi kumtia ndani. Mwanamke ulizaa naye na Gigy asimuone vile anakaa anapiga kelele anaongea kuhusu yeye, ni wivu. Na sisi Waislamu, subhanallah. Mama tumefunga wenzio, tumo ndani ya swaumu wenzio. Astaghfirullah fa na'udhu billahi min dhalik. Astaghfirullah fa na'udhu billahi min dhalik. Astaghfirullah. Msicheke. Tumuhusie au heshimu mwezi, sio mavazi ya kuvaa yale. Kwa hiyo mimi nimwambie Moje ni rafiki yangu, swaiba wangu, lakini katika tukio alilofanya leo la kumkamata mzazi mwenzie amenisikitisha sana. Amenidisappoint sana, na kuanzia leo nitamchukia sana Moje. Ngoja nimalize dada, acha kiherehere. Yule dada asione Gigy anasimama kwenye Insta anaongea maneno magumu, anamchamba, ni wivu. Na katika Uislamu wivu kwa mwanamke ni sunna. Anampenda Mojay, anafanya yale yote kwa sababu anampenda mwanamke, mpaka anakuzalia manake amekupenda. Anaongea Gigy sio kama anaongea kwa kumchukia, anaongea kwa wivu. Anatamani hata awe mke wa pili kwa Mojay. Lakini Mojay inabidi ajifunze, mwanamke mpaka amekuzalia manake anakupenda, anakulelea mtoto wako. Leo clip inakuwa inaishi, anaonekana Mojay anampeleka polisi mzazi mwenzie. Imagine yule mtoto akipata uongozi atakuja kuwa na hali gani? Atamtazama vipi babake? Atamtazama vipi babake? Nimwambie amefanya kosa kubwa sana kumpeleka polisi Gigy. Gigy ni wivu unamsumbua juu yake, si lingine lolote. Kama atakuwa mmoja amepata vishawishi vya mwanamke wake, mkewe alikuwa ndani kumfungulia mashtaka Gigy, amenidisappoint. Na nilichochukizwa zaidi, kwa nini amekwenda kumkamata Gigy alafu anamrekodi? Je, ni yake amdhalilishe mzazi mwenzie? Amdhalilishe mwanamke ambaye amemfanya kuwa baba kwa mara ya kwanza? Amdhalilishe mwanamke ambaye amemstiri wakikaa kwenye haja zake? Leo anamrekodi kumuonyesha namkamata. Astaghfirullahul azim, fa na'udhu billahi min dhalik. Moja, mtake radhi mzazi mwenzio. Umefanya kosa kubwa sana kumpeleka polisi. Mimi najua maisha ya wanawake.
Najua mwanamke akipenda namna anavyokuwa, ule ni wivu wa upendo, si jambo lolote lingine. Amedisappoint sana Mo.J. Nimuombe arejee vitabu vya dini, angalie wivu ni sunna au si sunna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake zaidi ya watatu. Wakati anaumwa Mtume Muhammad yuko kitandani, akaa anaomba kuhudumiwa chakula. Mke wake wa pili akampelekea chakula, kwa bahati mbaya akaanguka. Kuanguka wale wote akakimwaga kile chakula. Wale wanawake wengine wote wakatamani leo ni mwanamke apewe adhabu kubwa. Lakini angalia, Mtume anajua wale wivu wao wanataka huyu ni muadhibu ili aonekane mbaya mbele zake. Lakini tazama mwisho wake, Mtume Muhammad akamuomba mke mwingine, akaleta chakula akakusanya, akamwambia nenda nacho. Huyu ameangusha chakula kwa sababu ya upendo kuniletea kwangu mimi. Ana furaha kuwa leo ananihudumia. Sio amefanya kwa sababu ya kusudi, ana furaha. Wale wenye wivu wote wakaumia. Kwa hiyo wivu upo toka enzi za sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nimwambie Mo.J, ule ni wivu.
Kwa hiyo kwa matusi yote ambayo Gigy amemtukana Mo.J, na yeye
Ule ni wivu, anatakiwa akae naye chini, ni wivu. Mwanamke ana wivu, mwanamke akiwa na wivu anaweza akafanya lolote. Mwanaume anatakiwa uwe na akili. Wanawake wana wivu wa hali ya juu. Wanawake wana wivu wa hali ya juu, wanaweza kuharibia pepo wewe, wivu wa mwanamke. Kwa hiyo unatakiwa uishi kwa akili. Mwanamke ukiona anazidi mfate. Nini tatizo? Mtoto mlei ada.